الله. الحمد لله المنعم المنان الذي امتن علينا بنعمه التي لا تعد ولا تحصى لكثرتها، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، فصلوات ربه وسلامه عليه. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، واشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله ربه بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، ألا فقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote ninakuhusieni ndugu zangu katika imani, bila ya kusahau kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika na bila shaka wamefaulu na kufanikiwa wale wote wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyatekeleza yote aliyoyaamrisha na kuyaacha yote aliyoyakataza. Ndugu zangu katika imani, tupo katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi ambao kihistoria ndio mwezi aliozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na ikhtilafu ndogo katika tarehe, lakini ndio mwezi aliozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mwezi ambao imekuwa ni kawaida kwa Waislamu kuadhimisha mwezi huu kwa kuyafanya mambo mbalimbali kuonesha namna gani tunamuenzi, tunampenda na tunamtukuza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na haya yote yanayofanywa, ilikuwa ni muhimu sana kukumbushana historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ujumbe aliyokuja nao, lakini zaidi ya ujumbe na mafanikio makubwa aliyoyapata katika kufikisha ujumbe wake, na ni njia zipi hasa alizitumia yeye pamoja na waliomuunga mkono masahaba zake mpaka wakafikia kilele cha kuufikisha ujumbe ule. Ndugu zangu katika imani, historia inatuonyesha ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anaingia tu duniani tayari akiwa ni yatima, hana baba. Hilo la kwanza. Mbali ya kuwa ni yatima, hakuwa ni mtu mwenye kipato cha kutajika kwa maana kwamba alikuwa na kipato kikubwa. Alikuwa katika hali ya chini kabisa, yatima. Lakini tokea alipopata utume, ndani ya muda mfupi alipata mafanikio makubwa ya kufikia kusimamisha dola ya Kiislamu, kuanzia mtu mmoja ambaye historia yake nyuma kazaliwa akiwa yatima, hana kipato kikubwa, ndani ya muda mfupi anafikia mafanikio makubwa ya namna ya kusimamisha dola ya Kiislamu. Labda tunaweza tukadhani kwamba mazingira yalikuwa ni rafiki sana yeye kupata mafanikio makubwa ndani ya muda mfupi. Kalla, mazingira yalikuwa ni kinyume chake. Ameishi katika mazingira ambayo ni magumu ya upinzani wa dawa kuanzia katika familia yake. Ndugu zangu katika imani, historia inatuonyesha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama baada tu ya kupata utume alianza kutumia fursa mbalimbali ikiwemo ya kumfuata mtu mmoja mmoja, na akianza na watu wake wa karibu kabisa, lakini na wageni waliofika katika mji wa Maka katika msimu wa hija, hija ambayo kwa kipindi hicho ilikuwa imebadilishwa kwa kiasi kikubwa sana, haikuwa hija sahihi.
Watu wakija kufanya hija kuyaabudu masanamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitumia fursa hiyo ya ujio wa wageni kutoka makabila mbalimbali ya Kiarabu, kutoka maeneo mbalimbali, kuwafikishia ujumbe kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mpaka akakutana na kundi moja la watu walikuja kufanya ibada ya hija ambayo haikuwa sahihi kwa kipindi hicho, wakitokea eneo la Yathriba. Akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akipita katika makundi mbalimbali ya wale wageni na kuwafikishia ujumbe, lakini nyuma yake kuna mtu anamfuata nyuma nyuma, akiwahamasisha watu kumpuuza, kwamba mpuuzieni, muongo, hana jipya, kaja kututenganisha sisi na imani za mababu zetu. Ili kundi la watu wa kutoka Yathriba walishangaa, wakawauliza wenyeji wa pale, yule ni nani? Na anayemfuata nyuma yake kusema kwamba msimwamini ni nani? Wakaambiwa yule ni Muhammad, Muhammad ibn Abdullah, na anapita katika kundi moja moja kufikisha ujumbe kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na yule anayemfuata nyuma asema yule ni ami yake, ami yake. Kwa hiyo ni mtu katika familia yake ndio anapita nyuma yake kuhamasisha watu wasimsikilize. Kwa hiyo tunakuta mazingira aliyoanza nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufikisha ujumbe wa Mola wake hayakuwa rafiki. Sasa ni kwa nini kapata mafanikio makubwa sana ndani ya muda mfupi sana? Ndio vitu ambavyo yatupasa tusimuliane, pamoja na mengi ambayo tunayafanya kuonyesha kwamba sisi ni wapenzi wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunapojinasibu na haya pia vile vile yatupasa tujinasibu na ile kazi kubwa aliyoifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kufikisha ujumbe wa Mola wake, japokuwa alifikisha katika mazingira magumu, lakini kwa kuwa alikuwa na maazimio makubwa na subira kubwa, ndipo alipopatikana mafanikio makubwa ndani ya muda mfupi. Ndugu zangu katika imani, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mmekuwa na kigezo kizuri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia sisi wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tuna kigezo kizuri sana kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo yetu yote. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaishi kama kijana, kaishi kama mume, kaishi kama baba, kaishi kama babu, kaishi kama mwalimu. Kwa hiyo katika maeneo haya yote haya tunayo ya kujifunza. Kama kijana unalo la kujifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama upo katika ndoa pia vile vile unalo la kujifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ni baba umebarikiwa kupata watoto pia unalo la kujifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama umebarikiwa kupata na wajukuu pia vile vile unalo la kujifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani aliishi na wajukuu zake, namna gani aliishi na watoto wake, namna gani aliishi na wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa haya ni baadhi tu ya mambo ambayo yatupasa tukumbushane katika mwezi huu ambao kihistoria ndio mwezi aliozaliwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mtume amekuwa ni kigezo chema kwetu sisi, maana yake tumuige yeye katika ibada, tumuige yeye katika tabia, lakini hata katika mambo ya kijamii pia vile vile yatupasa tumuige yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba ridwanullahi alaihim, kwa kulitambua hili, walifanya juhudi kutaka kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo. Kuna ambao walipitiliza katika kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaweka sawa. Inasimuliwa kwamba kuna baadhi ya masahaba akiwepo Abdullah bin Umar, yeye alikuwa akimuiga Mtume hata mpaka kutembea, ule utembeaji wa Mtume alikuwa akimuiga. Lakini pia inasimuliwa siku moja walitoka masahaba watatu kwenda nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuulizia kuna ibada gani zingine anazifanya ambazo wao hawazijui.
Akija msikitini wanamuona, akiwa barabarani mtaani wanamuona, lakini inawezekana zipo ibada zingine ambazo sasa huenda anazifanya akiwa nyumbani, wao hawazioni, hawazijui. Namna walipokuwa na pupa ya kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaenda nyumbani kwake kuulizia, kutaka kujua kwamba yawezekana zipo ibada zingine ambazo wanazifanya sisi hatuzijui. Wakamuuliza mmoja kati ya wake zake, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo ndani anasikia yale mazungumzo. Walipouliza na kuambiwa namna ibada alizokuwa anazifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaannahum taqalluha, wakaziona kana ya kwamba ibada yenyewe tulidhani kwamba zipo zingine za zaidi, ni zile zile ambazo tunazifahamu. Wakatoka na maazimio. Mmoja akasema, ama mimi nitafunga mwaka mzima, sifungue hata siku moja. Tulidhani katika hizi ibada za ziada hizi za sunna kwamba Mtume anafunga sana, kumbe kuna siku anafunga, kuna siku hafungi. Mmoja akatoka na maazimio kwamba mimi nitafunga mwaka mzima, sifungui hata siku moja. Pili, baada ya kuambiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa anaamka qiyamul layl, lakini baadhi ya siku anapumzika, yeye akaamua kwamba mimi qiyamul layl itakuwa ndio kawaida yangu siku zote, hakuna kupumzika. Watatu akasema, mimi hata swala la kuoa naona wake watanichelewesha katika kufanya ibada, mimi kuoa hata sioi. Haya ilikuwa ni mapenzi, namna gani wanataka kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wamepitiliza mpaka. Wakati wanayasema haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayasikia, na walipoweka maazimio yao yale, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka akawauliza, hivi ni ninyi ndio mliosema kadha wa kadha wa kadha? Wakasema naam, ni sisi. Mimi nimesema sioi. Mwingine anasema mimi nitafanya qiyamu laili siku zote na mimi nitafunga mwaka mzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelekeza hawa masahaba ridwanullahi alaihi, akasema mimi ninamcha Mwenyezi Mungu sana kuliko nyinyi, ninamuogopa sana Mwenyezi Mungu kuliko nyinyi, ninampenda sana Mwenyezi Mungu kuliko nyinyi, ninafanya ibada sana kuliko nyinyi. Utaratibu wangu upo hivi, huwa ninaamka qiyamul laili, lakini baadhi ya siku ninalala, napumzika, mwili nao una haki. Ninafunga saumu za sunna, lakini siku zingine sifungi, na nimeoa. Huu ndio utaratibu wangu. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Ukitaka utaratibu mwingine usiokuwa huu, utakuwa unamfuata mwingine, sio mimi. Ukitaka kunifuata mimi, utaratibu ni huu. Sasa hawa mafunzo niliyopata katika hadithi na tukio kama hili ni kwamba hawa walikuwa na mapenzi makubwa, kuonyesha kwao kwamba wanampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanamfuata, wakapitiliza mipaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka sawa kwamba fanyeni ibada, lakini utaratibu ndio huu. Ndugu zangu katika imani, masahaba walikuwa wakijihimiza sana katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilifikia kipindi mpaka wakaanza kumfuata katika yale mambo ambayo wao hawakujua kipindi hicho, kwamba haya sasa yanamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Yako mambo ambayo ni hususia yanamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Moja kati ya hayo ni saumu wisal, saumu ya kuunganisha siku mbili tatu na zaidi. Hili linamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Masahaba kwa kuwa walikuwa na mapenzi makubwa na Mtume na wameshaambiwa ndio laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, na kigezo chema kutoka kwa Mtume, wakataka kumwiga katika hili. Wakafunga siku ya kwanza na siku ya pili, kufunga siku mbili mfululizo masaa 24, maana bila kula kitu chochote kile. Mtume akamwambia hapana, hili msiniige, kwa sababu nataka kupata fadhila kama wewe. Akafunga na siku ya tatu, wakaunganisha na ile siku ya tatu, saumu ya siku ya nne ikawa tabu, wakashindwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mngenifuata basi mimi ningeongeza hata siku 6, 7, 8, naendelea. Innama yut'imuni Allah, mimi sili chochote, ananilisha Mwenyezi Mungu na ananinyesha Mwenyezi Mungu. Katika hili hatufanani. Sasa hawa ndio masahaba walikuwa na mapenzi ya kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakitaka kumuiga katika kila jambo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mapenzi yake makubwa, pale alipoona kwamba hawawezi, alikuwa anaambia hapana, hili sio, hili linanihusu mimi peke yangu, nyinyi haliwahusu.
Mnaona mimi sili, lakini Mwenyezi Mungu ananilisha. Mnaona sinywi siku tatu nne mpaka tano, Mwenyezi Mungu ananinyesha. Hili hatufanani. Lakini katika ibada pia vile vile qiyamul layl, mimi nasali naamka qiyamul layl, lakini kuna siku zingine napumzika. Utaratibu ndio huo. Ndugu zangu katika imani, haya ni baadhi tu ya mambo ya kukumbushana katika mwezi huu ambao kihistoria ndio alizaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kama nilivyosema, pamoja na yale ambayo tunayafanya, lakini pia vile vile tukumbuke na haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya, kwanza katika tabia zake, lakini pili katika swala zima la ufikishaji wa dawa. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama anaagizwa na Mwenyezi Mungu, na akiagizwa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ndio tunaagizwa sisi wafuasi wake, ni mimi na wewe. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, washawirhum fil amri wa amruhum shura bainahum. Katika baadhi ya mambo ya kijamii Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na nafasi yake kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anapata wahi moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini tunamkuta katika baadhi ya maeneo anashauriana na masahaba. Unaweza kujiuliza swali, kwa nini ili asitaki ushauri moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Anatufundisha mimi na wewe, hakuna binadamu ambaye amekamilika mambo yote anaweza, mambo yote anajua. Mambo mengine sikiliza na rai za watu wengine, shauriana na watu katika mambo kadha wa kadha. Tunamwona mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kupitia historia kwamba anachukua ushauri. Siku ya Sulhul Hudaybiyah, baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka pamoja na masahaba kutoka katika mji wa Madina kwenda Maka kufanya ibada ya hija, na wakazuiwa. Mwaka huo walizuiwa, hawakuhiji. Ikapita sulhu pale kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na watawala wa Quraysh katika mji wa Maka. Katika mambo waliokubaliana kwamba mwaka ule warudi wasifanye hija, watafanya mwaka unaofuata. Sasa walikuwa wamejiandaa kwa kila kitu kwenda kufanya ibada ya hija, ikiwepo vichinjwa. Sasa Mtume akatoa maagizo kwa masahaba zake, kama tumezuiwa tusifanye hija mwaka huu, basi tufanye yanayowezekana, tuchinje na tunyoe. Alipotoa maagizo haya, masahaba wakachelewa kutekeleza agizo hili. Walijiona kwamba wamekuwa wanyonge sana, kwa nini wamezuiwa na hali ya kuwa sasa hivi wao wana nguvu? Wakachelewa kutekeleza agizo lile, jambo ambalo halikumfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaingia katika hema ambalo lilikuwa limeandaliwa rasmi kwa ajili yake, na mkewe alikuwa amesafiri naye katika safari hiyo, alikuwa ni Umu Salama. Alipoingia katika lile hema, Umu Salama akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo katika hali ya kawaida, amekasirika. Alipomuuliza kulikoni, mbona nakuona haupo sawa? Akasema, inakuwaje nawaagiza masahaba wafanye moja mbili tatu, wananiangalia tu hawatekelezi. Umu Salama alipoligundua ile akamshauri Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu ambacho leo hii wengi wetu tunaona mwanamke atanishauri nini? Tena sio mwanamke tu basi, hata mkeo pia vile vile unaona mwanamke mimi atanishauri nini mwanamke? Sasa tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mazingira aliyokuwa nayo, mama yetu Ummul Mu'minin Ummu Salama anamshauri Mtume nini cha kufanya. Akasema, anza wewe, nenda tafuta mtu akunyoa akunyoe na uchinje. Basi. Na ndicho alichofanya Mtume, akatoka ndani ya hema, kanyoa, kachinja. Masahaba wakanyoa wakachinja. Nani mshauri? Ni Ummu Salama. Sasa huyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye tunapaswa tumuige. Anachukua ushauri kutoka kwa masahaba zake, lakini pia vile anachukua ushauri hata kutoka kwa wake zake. Lakini pia vile vile katika mambo ya kijamii tunasimuliwa kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipishana kidogo kauli na moja kati ya wake zake ambaye akiwapenda sana ni Aisha. Baada ya kupishana wakawekana sana sawa wenyewe kwa wenyewe wakiwa wawili. Iliposhindikana wao wawili tu kuwekana sawa, Wakaona hapa wapate mtu mwingine wa ziada ambaye atakuja kuweka sawa katika lile swala ambalo wamepishana. Mtume wa Mwenyezi Mungu anapata wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kapishana kauli na mke wake. Kuna jambo la kujifunza. Wamejaribu kuwekana sawa wakiwa wawili, imeshindikana. Maanake taratibu zipo hivyo katika maisha ya ndoa. Inafikia kipindi mnapishana, ni jambo la kawaida. Hakuna ndoa ambayo haina changamoto hata kidogo, hamna ndoa kama hiyo, hamna, haijawahi kutokea. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, ili limetokea liwe funzo kwetu sisi, maanake kwetu sisi ni zaidi, yanapita makubwa sana, lakini tunacho cha kujifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ni mtu ambaye aliishi akiwa na wake kadhaa, wamewekana sawa wenyewe, imeshindikana, wanashauriana sasa. Watu ambao wameshindana kuwekana sawa, wanashauriana nani mshauri mzuri. Wanataja baadhi ya majina ya watu pale, na si bora mtu yoyote yule, mpaka wakafikiana kwamba aitwa Abubakar Siddiq. Kachaguliwa mtu ambaye ndoa ile ina maslahi kwake yeye, hatakuwa na raha ndoa ile ikifeli na kuvunjika. Kwa hiyo na sisi tunapaswa tujifunze kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Changamoto ndogo ndogo zinazotokea katika ndoa zetu, tukae tuzungumze wawili tu. Tukishindwa basi tutafute mtu mwenye hekima zake, mwenye busara zake, ambaye ndoa hii kwake yeye ina maslahi. Hatutaka kuona ndoa hii inavunjika. Sio bora mtu yoyote yule. Sawa, inawezekana wenye busara wakawa wengi, lakini kuna watu ile ndoa ina maslahi kwao. Huyu Abubakar ni baba mkwe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bi Aisha ni binti yake. Kachaguliwa mtu wa namna hiyo. Katika jamii anafahamika yuko vizuri, lakini zaidi ya hivyo ni baba mkwe kwa Mtume. Hatutaka hata ili swala litoke zaidi yake, yaani liishie pale pale, wale wawili akiwasuluhisha akafanikiwa, basi itakuwa limeishia hapo. Kwa hiyo hata katika hili pia vile vile tunalo la kujifunza kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lil mu'minin wa lisa'il mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwatal iman, usikum wa nafsi maratan thaniya bitaqwallahi azza wa jalla ala faqad fazal muttaqun. Ndugu zangu katika imani, kwa mara nyingine tena nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika na bila shaka wamefaulu na kufanikiwa wale wote wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa vitu vya kukumbushana katika mwezi huu aliozaliwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba pia masahaba walipata kumuuliza Bi Aisha radhiallahu anha juu ya tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jibu lilikuwa ni moja tu, kana khuluquhu alquran. Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia yake ilikuwa ni Qur'an. Ukimuona Mtume sawa sawa umeona Qur'ani ambayo inatembea, yaliyoamrishwa yote anayatekeleza, yaliyokatazwa yote anayaacha. Ndio maana ya kwamba tabia yake ilikuwa ni Qur'an. Lakini pia Bi Aisha zaidi hapo anasimulia kwamba kana la yanauhu shay'un min alquran ghairu aljanaba, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma Qur'ani wakati wote. Hakuna kitu kilikuwa kinamzuia Mtume kusoma Qur'ani isipokuwa hali moja, anapokuwa hayupo tahara mpaka analazimika kuoga, hapo tu alikuwa akisoma Qur'ani. Mbali na hapo alikuwa akisoma Qur'ani wakati wote. Mimi na wewe mpaka ifike Ramadhani. Sasa tunapoadhimisha kuzaliwa kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukumbushane na haya. Mtume alikuwa hivi, hakuna kitu kinamzuia asisome Qur'ani. Maana yake alikuwa akisoma Qur'ani wakati wote, akiwa katika hali ambayo si tahara mpaka aoge, ndio hapo alikuwa asome Qur'ani. Kinyume na hapo alikuwa anasoma Qur'ani wakati wote. Lakini pia vile vile katika swala zima la ufikishaji wa dawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana anamuagiza na ndio anatuagiza mimi na wewe, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilaika min rabbik, ewe Mtume fikisha ujumbe ambao umepewa na Mwenyezi Mungu, illa mtafal, na kama ukufikisha, fama ballaghta risalata, basi utakuwa hujafikisha ujumbe. Sasa haya anapewa maagizo Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini na yeye pia vile vile anatuagiza sisi aliposema balighu anni walau aya, fikisheni ujumbe kutoka kwangu, hata kama umepata aya moja unaifahamu vizuri, basi ifikishe. Umepata hadithi moja unaifahamu vizuri, mfikishie. Kuna mtu mwingine hata hiyo hadithi moja haijui, hata hiyo aya moja haijui. Kuna mtu mwingine hata tu namna ya kutawadha hajui. Unayo fursa ya kufikisha. Ndugu zangu katika imani, mafanikio makubwa aliyopata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya kipindi cha miaka isiyozidi 23, kutoka mtu mmoja ambayo hana historia ya kuwa na mali nyingi sana huko nyuma, Hana historia ya kwamba alikuwa na nafasi kubwa sana akisema anasikika. Ndani ya miaka 23 kuanzia yeye peke yake miaka 23 anafikia kusimamisha dola. Mafanikio haya hayakuja bure. Kafanya mhanga mkubwa yeye, lakini wamefanya mhanga mkubwa masahaba waliokuwa pamoja naye, kila mmoja kwa nafasi yake. Na sisi kila mmoja kwa nafasi yake analo deni, analo deni, kaufanyia nini Uislamu? Masahaba walikuwa hivyo, wamejitoa muhanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma masahaba mbalimbali kwenda maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kufikisha ujumbe. Leo hii kazi ya kufikisha ujumbe, kazi ya dawa kwenda vijijini inaonekana ni ya watu maalum, watu wachache. Sawa, inawezekana majukumu yetu yakawa hayaturuhusu. Onesha mchango wako hata wa fikra na mawazo. Salman al-Farisi alitoa mchango wa fikra na mawazo katika uwanja wa vita, lakini si yeye tu, na masahaba wengine wanampa ushauri Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamuuliza hivi, kabla vita vya Badri kuanza kwa muda mfupi, sahaba mmoja anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa tulipofikia kwamba ndio tutapigana na maadui zetu kutokea hapa, ni amri kakupa Mwenyezi Mungu kwamba ikishakuwa amri ya Mwenyezi Mungu hatuwezi kwenda kinyume na amri hiyo, au ni jambo ambalo linakubali ushauri? Mtume akasema hapana, ni jambo ambalo linakubali ushauri. Kuna rai nyingine hapa sio pazuri. Kama ni jambo ambalo linakubali ushauri, hapa si mahali pazuri, hebu tusonge mbele. Na katikati kwa kuna visima vya maji, tusonge mbele, vile visima vya maji tuviache viwe nyuma yetu. Tunakwenda tunapambana na maadui, tukishikwa na kiu tunarudi na kunywa maji, naenda kupambana tena na maadui. Maadui watashindwa pamoja na nguvu zetu, lakini kwa kiu ya maji pia vile vile itakuwa ni sehemu ya sisi kuwashinda wale maadui zetu. Hapa sio vile visima vya maji tuviache viwe nyuma yetu. Mtume fastahsana rai, Mtume akaona ni rai iliyokuwa nzuri. Sasa hawa ni masahaba. Wakati mwingine unaweza ukatoa mchango hata wa fikra, hata mchango wa mawazo, ili kazi ya dini iende mbele. Mazingira yasiporuhusu wewe kushiriki moja kwa moja, mchango wako wa hali na mali, mawazo, fikra, pia vile vile utakuwa na nafasi kubwa ya kupeleka mbele Uislamu wetu, na ndio maana tunaona mafanikio makubwa yalipatikana ndani ya muda mfupi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba walifanya kazi ya kufikisha dawa kama timu, timu moja. Timu moja maanake kila mmoja anacheza nafasi yake. Ukiambiwa wewe ni hapa golini, usitoke, usitamani wewe kwenda kufunga goli kule. Jukumu lako liko hapa. Na sisi tukifanya kazi ya dawa kama timu, tutafanikiwa kama walivyofanikiwa. Ibadallah, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma nas'aluka ridaka lil khulafai rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali bin Abi Talib wa baqiyati sahabati Rasulillah. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salah.